Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Wanafuse, kabla ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, natumai mko salama. Kwa wale ambao wanapitia mitihani yote, siku zote huwa tunaombeana Mungu awafanyie wepesi, kwa yote kwa pamoja tuseme amen. Hii issue nimekuwa naikava tangia mwanzo wa COVID. Kwa hiyo nitaifanya hii as short as possible na nitaacha facts and logic ziongee, na nimeileta kwa sababu kila kukicha kuna taarifa mpya ambazo zinajitokeza na zinakuja kuthibitisha vitu ambavyo tumekuwa tunaviongelea kwa muda mrefu. Marekani, serikali ya jimbo la Kansas yaishtaki Pfizer kwa ajili ya chanjo. Sijui mnaelewa, hii sio mtu binafsi anaishtaki Pfizer, ni serikali ya jimbo la Kansas linaishtaki Pfizer. This is very serious. Hili ni jambo ambazo ni serious sana. Na majimbo mengine pia yako kwenye mchakato, kina Florida na wengine wako kwenye mchakato wa hiyo hiyo. Inaishtaki kwa nini? Inaishtaki kwa kulaghai, misleading umma, watu kwamba chanjo yao ni salama, na sio tu salama bali inafanya kazi, it's effective dhidi ya COVID-19. Lakini pia inaishtaki kwa kuficha madhara yake, madhara ya hiyo chanjo, ikiwepo myocarditis, failed pregnancy, mimba zilizofeli. Unajua siku zote Fuse huwa inawaambia ugonjwa ni biashara, na wenye kuelewa huwa mnaelewa, ila kuna wale ambao huwa hawaelewi. Tunawaombea tu Mungu. Fuse inaongozwa kwa facts and logic. Numbers don't lie. Namba, tarakimu huwa hazidanganyi. Tuangalie biashara hii imewaingizia faida kiasi gani. Pfizer wametengeneza ndani ya miaka miwili tu faida ya $75 billion kutokana na hii. Naomba mwana Fuse, kama siku zote watu nashirikiana, niandikie kwenye comment section. Kama wewe ni Mtanzania niandikie $75 billion ni shingapi za Kitanzania. Kama wewe ni Mkenya niandikie, kama wewe ni Mburundi au nchi yoyote unayotoka, nataka uandike kwamba $70 za Kimarekani bilioni, sio milioni, bilioni 75 ni shingapi kwa hela yenu, ili upate taswira ni faida kubwa kiasi gani ambayo wameingiza. Mnakumbuka walianza na shot moja, wakaja kusema inahitajika booster shot, kwamba unahitajika uchome ya pili kwa ufanisi zaidi. Hawakuridhika, wakaongeza na ya tatu. Na kwa bahati mbaya na kwa masikitiko, watu wakafatisha tu kama kondoo. Na walikuwa wanasema tunafata wasomi, tunafata wataalamu. They lie bila aibu, wanatudanganya bila hata kuona aibu, bila hata kupepesa macho. Na inasikitisha kwamba kuna watu wanawafuatisha kama mazombi. Kila wanacholetewa au kuambiwa hawatumii hata akili kupima na kudadisi. Naomba tumsikilize AG, Attorney General au mwanasheria mkuu. Huyu ni Kansas Attorney General, mwanasheria mkuu wa State of Kansas ya Marekani, jimbo la Marekani. Anasema
Marketed its vaccine as safe for pregnant women.
Pfizer walitangaza na kuinadi chanjo yao kwamba ni salama kwa wanawake wajawazito.
Pfizer possessed reports for 458 pregnant women who
Pfizer, sikia, walikuwa wanaripoti ya wanawake 458 wajawazito ambao walikuwa wamepokea hizo chanjo.
received Pfizer's COVID-19 vaccine during pregnancy. More than half of the pregnant women reported an adverse event, and more than 10% reported a miscarriage,
Anasema Pfizer walipata ripoti kati ya wanawake 458, nusu walipata matatizo ya kiafya na 10% walipoteza mtoto wao, miscarriage. Kwa hiyo data walikuwa nazo, taarifa walikuwa nazo, pamoja na kunadi kwamba hizi chanjo zilikuwa ziko salama,
many within days of the vaccination.
wengi wao wakiwa ni siku chache tu baada ya kuchomwa hizo chanjo.
Pfizer also possessed information from its own October 2020 study on pregnancy in rats,
Na Pfizer walikuwa na taarifa, sio kwamba walikuwa hawajui, walikuwa na taarifa katika study, uchunguzi au utafiti waliofanya wao wenyewe katika panya walikuwa wajawazito,
indicating that its COVID-19 vaccine was likely linked to infertility, loss of litters, and stillborn offspring.
kwamba ilisababisha infertility, kutokutunga mimba, litters, kwa kweli sijui maana ya litters, naomba wana Fuse munisaidie kuniambia maana ya litters, and stillborn offsprings, Na watoto waliozaliwa ni sawasawa wanahitaji chelewa mchelema au something kitu kama hicho. Kwa hiyo data hii walikuwa nayo pamoja na kudanganya umma kwamba chanjo yao ni salama.
Number two, safety relating to heart conditions like myocarditis,
Nimerekebishwa hapa, nimeambiwa stillborn ni watoto ambao wametoka wameshakufa.
loss of litters, and stillborn offspring. Number two, safety relating to heart conditions like myocarditis.
Cha pili, usalama unaohusiana na matatizo ya moyo.
Pfizer consistently denied any evidence of a connection or safety signal
Pfizer waliendelea kukataa, japokuwa kuna wataalamu wengi sana walisema kwamba chanjo hii ina matatizo, inaleta madhara katika moyo.
between its COVID-19 vaccine and myocarditis or pericarditis. Indeed, on January 18th, 2023, when asked whether its vaccine caused strokes or myocarditis, Pfizer chairman and CEO Alan Bourla stated, quote, "We've not seen a single signal, although we have distributed billions of doses,"
Mkuu wa Pfizer CEO ambaye katajwa hapa aliulizwa on record kama chanjo yake inasababisha matatizo ya moyo, akasema hatujaona taarifa hata moja o alama o dalili hata moja ya kusababishwa kwa au connection kati ya chanjo yao na matatizo ya moyo, japokuwa tumedistribute chanjo zaidi ya bilioni 1. Sasa jiulize, chanjo bilioni 1 kama ilikuwa ina madhara, ni watu wangapi ambao wamedhurika? Unajua mimi sio mtaalamu wa afya wala sio msomi, ila Mungu amenijalia uwezo kupita na kuchambua katika watu ambao wanajua na kuweza kujua muongo yupi na mkweli yupi kwa kutumia facts and logic, instincts alizonijalia Mwenyezi Mungu. Na hivi vitu nilikuwa naviongea tangia mwanzo kabisa, kabla hata chanjo hazijaanza kutoka. Nikasema ugonjwa ni wa kutengeneza, na chanjo zilivyoanza kutoka nikawashtua watu, nikamwambia kuweni makini. Kwa nini hawaongelei dawa lakini wanaongelea chanjo? Hamuoni kwamba kuna kitu kimerukwa hapa? Kuna kitu behind the scene. Vitu vingine havihitaji uwe mtaalamu, vinahitaji logic. Sasa hivi mambo yako hadharani.
end quote. A signal that he was referring to as a safety signal, which refers to a negative consequence. However, as Pfizer knew, the United States government, the United States military, foreign governments, and others had found that Pfizer's COVID-19 vaccine caused myocarditis and pericarditis.
Anasema kwamba Pfizer walipata taarifa kutoka serikali ya Marekani, kutoka jeshi la Marekani na serikali za nje kwamba chanjo yao inasababisha myocarditis pamoja na pericarditis.
Number three, effectiveness regarding variants. Pfizer
Na la tatu anasema kuhusu effectiveness, ufanyaji kazi wake.
also claimed that its COVID-19 vaccine protected against COVID-19 variants, even though data available at the time showed Pfizer's vaccine was effective less than half the time against variants.
Walitangaza kwamba chanjo yao inafanya kazi kwa aina tofauti tofauti, variants tofauti tofauti za COVID. Lakini taarifa zinaonyesha kwamba nusu ya cases ilikuwa haiko effective, ilikuwa haifanyi kazi zaidi ya katika almost nusu ya COVIDs.
Finally, transmission. Pfizer urged Americans to get vaccinated in order to protect their loved ones,
Na Pfizer akasema kwamba mnatakiwa uchome vaccine ili kuzuia usimwambukize mwingine,
clearly indicating a claim that Pfizer's COVID-19 vaccination stopped transmission of
wakiweka wazi kwamba chanjo yao inazuia maambukizi.
COVID-19. Pfizer later admitted that it had never even studied
Pfizer wenyewe baadaye wakaja kukubali kwamba hawakufanya hata uchunguzi kama inazuia maambukizi. These people have been lying. Yani si, unajua hapa mimi kinachoniumiza kichwa ni kwamba hivi vitu tumekuwa tunavipigia sana makelele and watu tumejitahidi kuwaelewesha na tukapigwa sana vita na tukasemwa sana simply because watu walikuwa wanawaamini hawa wataalamu ambao ni waongo. Angalia wanachokisema kwamba hawakufanya hata study, walichokisema hawakufanyia uchunguzi.
transmission of it after its recipients received the vaccine and whether they could say it stopped transmission. After making these misleading statements, Pfizer also engaged in some censorship attempts. Emails reveal that Pfizer officials coordinated with social media platforms to censor any speech critical
Na baada ya yote hayo wakaanza kutumia uwezo wao kushirikiana na baadhi ya social media. Nadhani ukiingia kwenye Instagram au Facebook, Twitter, Ulikuwa mtu ukiongea dhidi ya hivi vitu, kuna kitu anaita fact checking, kwamba huyu anachoongea ni uongo, hii taarifa ni ya uongo. Oh, unazuiwa kabisa, unaweza ukafungiwa kabisa akaunti yako kwa kuongea ukweli dhidi ya madudu haya.
Of Pfizer's COVID-19 vaccine safety and effectiveness. Pfizer's misleading statements contributed to success in marketing its vaccine in Kansas. By
Anasema uongo na hadaa waliokuwa wanaifanya Pfizer ilipelekea kampeni yao iwe yenye mafanikio kwa kutumia uongo. Kwanza, AG kanyoosha maelezo kwa nondo za facts and logic. Ujue wana fuse, Mungu ametupa akili, kitu kinachotutofautisha sisi na viumbe wengine wote. Kwa nini hatuitumii akili Mungu aliyotupa? Kwa nini hatuongozwi na logic ya maandiko matakatifu? Biblia inasema Hosea 4:6, mstari wangu pendwa kabisa katika maandiko ya Biblia, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Kwa hiyo it's very simple. Ukikataa maandiko ya Mwenyezi Mungu, ujue na wewe utakataliwa. Kwa bahati mbaya, hawa ambao tunawaamini kwamba ni viongozi, kwamba ni wataalamu, kwamba ni wasomi, wameshaelezwa na maandiko yako. Proverbs 29:12, when a leader listens to malicious gossip, all the workers get infected with evil. Kwamba kiongozi anaposikiliza umbea wenye madhara, basi wafanyakazi wake wote na watu wake chini, wote walioko chini get infected with evil, wanaathirika na uovu. King James Version inasema if a ruler hearkens to lie, kiongozi anaposikiliza uovu, uongo, all his servants are wicked, walioko chini yake wote wanakuwa ni waovu. Na ninakuwekea zingine hizi hapa, soma. Kwa nini naweka haya maandiko? Kwa sababu sio kila mtaalamu, sio kila msomi, sio kila kiongozi ni mkweli. Sio kila kiongozi, sio kila msomi, sio kila mtaalamu anamuogopa Mungu. Sio kila msomi, sio kila mtaalamu, sio kila kiongozi anasimamia haki. Na ndo maana maandiko yametupa mwongozo. Tukija kwenye maandiko ya Kiislamu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaelewesha, na hii ni kitu ambacho ni mwongozo kwa walio Waislamu na wasio Waislamu, kwa walio Kristo na wasiokuwa Kristo, kwa mtu yoyote ambaye anataka kufata facts and logic. Sikiliza haya maneno: miaka ya usaliti itawajia. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema miaka ya usaliti itawajia. Hii ni miaka 1400 alikuwa anaongea kwamba kutakuja zama za usaliti ambapo waongo wataaminiwa na wakweli watakanwa. Na ndo hizi zama, waongo kina Dr. Fauci, baadhi ya wanasiasa, baadhi ya wataalamu, baadhi ya wasomi ni waongo na ndo wanaaminika, na wale wakweli ambao wanajaribu kuonya watu, kuwaongoza watu, wanakanwa. Ndo hii miaka ambayo tupo sisi sasa hivi. Wadanganyifu wataaminika na waaminifu watachukuliwa kwamba ni wasaliti. Mtu yeyote ambaye anatoa ukweli na kutaka kuonesha ukweli ili watu waongoke anachukuliwa kama msaliti na anapigwa vita. Sio kila mtu mwenye kukukosoa anakuchukia. Kuna kitu kinaitwa constructive criticism, ukosoaji wenye kujenga. Mtu anakukosoa ili urekebishe, ili uwe bora zaidi. Ila kuna baadhi ya destructive criticism, baadhi ya ukosefu ambao unaleta madhara. Kwa hiyo inategemea na mtu unachukulia vipi. Kwa hiyo anasema wadanganyifu wataaminika na waaminifu watachukuliwa kwamba ni wasaliti. Ni watu wangapi ambao mnawajua nyinyi wanasimamia haki ila wanachukuliwa ni wasaliti? Hadithi inaendelea kuelewesha, na watu wa aibu watatoa hutuba. Mtume sasema akaulizwa, watu wa aibu ni kina nani? Mtume sasema akasema, watu wadogo wenye mamlaka juu ya watu wa kawaida. Yaani watu wadogo ni watu ambao wana uelewa mdogo, hawana sifa za kusimamia watu, hawana sifa za kuongoza watu, ila ndo wako katika sehemu ambazo wanatoa hotuba au wanaongea kuongoza watu. Na ukifuatilia hivi vitu viko ambavyo vinaendelea currently sasa hivi tunavyoongea, na huenda siku za mbele tukaja tukatolea mifano hai. Na tumeongelea kwenye maandiko ya Biblia ambayo inasema, kwa maana wakati utakuja ambapo watu hawatavumilia mafundisho yenye afya, Na kwenye Biblia inasema, kwa maana for the time is coming when people will not endure sound teaching. Wakati utakuja ambapo watu hawatovumilia mafundisho yenye afya, yani mafundisho yenye ukweli. But having itching ears they will accumulate for themselves teachers to suit their own passions. Bali kwa kuwa na masikio yanayowawasha watajikusanyia waalimu kwa ajili ya matamanio yao wenyewe. Maana yake nini? Maana yake sasa hivi watu hawataki kusikiliza ukweli, wanaenda kutafuta watu o waalimu o viongozi o wachungaji o mashehe ambao watawaambia yale ambayo yanaendana na matamanio yao ya nafsi. Jamani, unajua sisi Mungu ametupenda sana, katupa mwongozo, iko kwenye vitabu vitakatifu. Mtu ukiamua kuangamia, umeamua kuangamia mwenyewe kwa sababu umekataa kufata maarifa. Sasa tuangalie mifano hai. Tumsikilize CEO wa Pfizer anachokisema.
Truly think the best days of Pfizer are ahead of us.
Anasema huyu ni CEO wa Pfizer. Anasema siku za Pfizer zenye ubora, best days ambazo ni bora. Of course yeye akiongelea zenye faida anasema ni siku za mbeleni. Kwa nini anasema siku zinazokuja ndio siku zenye manufaa zaidi au mafanikio zaidi kwa Pfizer? Sikiliza kwa makini.
Because COVID was, for me, like a rehearsal.
Kwa sababu COVID, anasema kwa ajili yangu mimi au kwangu mimi ilikuwa ni ya majaribio. Kwa hiyo naomba niwaambie wote waliochoma chanjo ya COVID, nyinyi mlikuwa ni wana majaribio, tunaita guinea pigs. Haya maneno sio ya DJ Sma. CEO wa kampuni wa Pfizer anasema COVID ilikuwa ni ya majaribio. Kwa hiyo wote ambao mlifuata mamluki na mkachomwa COVID, vaccine ya COVID, nyinyi mulikuwa ni guinea pigs, mulikuwa ni kondoo wa majaribio. Hicho ndo unachokipata kutokutumia facts and logic. Na mbele kasema wanakuja na chanjo za kansa na mengineyo. Shida watu hawa read between the lines na hawasikilizi. Kashatuambia kwamba kuna chanjo zingine zinakuja, kuna chanjo za kansa zinakuja na mengineyo. Jamani, tujifunze kujitibia kwa kula salama, yani tiba lishe, kuepuka vitu vyenye kudhoofisha miili yetu. Ila haya madawa jamani, haya akili kumkichwa. Na ninayasema haya kwa sababu kuna baadhi ya nchi wameshaanza kuchoma na kupokea chanjo za malaria. Jamani, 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 tulionya chanjo ya COVID. Mmeona ushahidi mbele ya macho yenu ya Pfizer. Mkichoma chanjo za malaria, chanjo za kansa na mengineyo, nachoweza kusema utavuna unachokipanda. You reap what you sow. Sikia CEO wa Pfizer alipoulizwa, wewe umechoma? Chairman wa Pfizer alivyoulizwa, je, wewe umeshachoma chanjo hiyo? Sikia jibu lake alichosema.
59 years old, in good health.
Anasema mimi na miaka 59, nina afya nzuri,
I'm not working in the front line.
sifanyi kazi kwenye mstari wa mbele.
So my type is not recommended to get vaccinated.
Kwa hiyo aina yangu mimi haishauriwi kupata chanjo. Je, walivyokuwa nasema wale watu wazima na hata kama uko nyumbani kwamba kila mtu lazima apate chanjo, lakini yeye umesikia anavyojitetea. Katika vitu ambavyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu ni kunipa akili, na naonea huruma sana watu ambao hawana mental capacity ya kutumia logic. Vitu vingine havihitaji hata utaalamu wala usomi. Waswahili tunasema kusoma hujui basi hata picha uoni, akili kumkichwa. Mmesikia? Ila sasa kuna kitu ambacho sasa unajua hapa tunachokifanya tuna join dots. Wana kitu kinaitwa immunity clause. Wana ulinzi. Angalia hii hapa. CICP provides blanket immunity to drug makers, kwamba hawa watengeneza hizi chanjo na madawa wamefunikwa na ulinzi, wana kinga ya blanketi kwamba hawawezi kuguswa na chochote unless there is showing of willful misconduct by the manufacturer, isipokuwa iwapo itaonekana kwamba mtengenezaji alifanya kwa makusudi vitu ambavyo vyenye madhara. Challenge inakuja kuprove kwamba walifanya hivi kwa makusudi, kwamba walijua ina madhara lakini walificha. Hiyo tunaongelea serikali ya Marekani. Na nchi nyingi kabla ya kupewa hizi chanjo huwa wanasaini kukubaliana na hiyo immunity clause.
Swali linakuja, mnadhani viongozi wa serikali wanakuja lini? Sikiliza hii hapa video.
In this 4-page letter, complete with footnotes, Brevard County Republicans cite sources which
So hii ni barua inasema hivi,
led them to a stunning conclusion. Here it is in their own words. Government agencies, media, and tech companies
anasema vyombo vya serikali, makampuni ya teknolojia na baadhi ya mashirika makubwa ya kibiashara committed fraud, wamefanya fraud tena enormous kwa kudai COVID-19 injections, chanjo ya COVID-19 ni salama na effective na zinafanya kazi.
and other corporations have committed enormous fraud by claiming COVID-19 injections are safe and effective. Strong and credible evidence has recently been revealed that COVID-19 and COVID-19 injections are biological and technological weapons.
Strong credible evidence, ushahidi wenye kuaminika na wenye nguvu umegundulika kuonesha kwamba COVID-19 na COVID-19 injections na chanjo ya COVID-19 ni silaha za kibaiolojia na silaha za kiteknolojia. Nenda kafuatilia siku zote Fuse, tunaenda Facts and Logic, nenda e-site kasome mwenyewe, ujiridhishe mwenyewe. Fuse, Facts and Logic. Bado mnataka maelezo mengine ya ziada baada ya kuyasikia haya? Mimi naishia hapa. Lengo langu ni nini? Lengo langu sio kutisha watu. Lengo langu sio kulaumu watu. Lengo langu ni kufungua watu macho ili siku za mbeleni mnapoletewa vitu tutumie facts and logic, tuulize maswali sahihi, tufanye uchunguzi na background check. Tusiwe kama kondoo tunasukumwa tu na sisi tunaenda. Na naomba nieleweshe kitu kimoja muhimu sana. Kuna baadhi ya nyakati viongozi wetu wanajua vizuri ukweli wa mambo, ila wanatupotosha. Kwa nini? Kwa makusudi, kwa ajili ya maslahi yao binafsi madogo ya kidunia yenye kupita. Ila pia sometimes kuna baadhi ya nyakati hata wao hawajui ukweli, wanapotoshwa wao. Kwa hiyo wanaishia kupotosha wengine bila wao kujua kwamba wanapotosha wengine. Kwa hiyo akili ni nywele, kila mtu ana zake, ila nataka tuwe tuna nidhamu ya kuchallenge, ya kuuliza maswali, ya kufanya utafiti. Hata Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi na mitume wake aliyowatuma huwa wanaruhusu na wanapenda wanapohojiwa na kuwa challenged. Na wanapokuwa wanahojiwa na kuwa challenged, wanajibu na kutoa facts and logic, kujibu kwa ushahidi na ukweli. Kwa hiyo at the end of the day, nachowaomba wana Fuse ni tufungue akili zetu. Sisi tunafundishwa asiyeshukuru watu hamshukuru Mwenyezi Mungu. Man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Mtu ambaye hashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba nitoe shout out kwa watu ambao wamekuwa ni supporter wa Fuse, wanatuwezesha mambo ya bando, mambo ya equipments na gharama za hapa na pale. Ibrahim Saidi, Mungu akubariki kuwezesha. Farida Zahoro, Mungu akuwezeshe. Neville Otufingue, Mungu akuwezeshe. Kadue Ruyoba, Mungu akuwezeshe. Abbas Magambo, Mungu akuwezeshe. Godfrey Afraeli, Mungu akuwezeshe. Ali Ali, Mungu akuwezeshe. Kadue Nyagino, Mungu akuwezeshe. Misozi, Mungu akuwezeshe. Kuna walio ndani ya nchi, lakini kuna ambao pia wako nje ya nchi kutoka nchi tofauti tofauti. Mungu akuwezesheni. Tukutane kwenye comment section. And as usual, napenda sana kujua unasikiliza kutoka wapi, lakini pia nikumbushe kwamba support mnayotuma kwenye namba hii hapa inasaidia, inatuwezesha Fuse kufanya vitu vingi. Kwa hiyo tuwe endelevu katika kusupport na support yenu inakuwa ina maana. Kutana kwenye comment section, atakayejisikia anapenda kuiwezesha Fuse, namba hii hapa. Nini maoni yako? And as usual, kwa wale ambao wanapenda kuchat na kukutana na wana Fuse wenzio au wapenzi wenzio wa geopolitics, wakakaa wakadiscuss, watu ambao wana interest moja, watu ambao wana mtazamo mmoja, japokuwa wanaweza wakawa na taswira tofauti, lakini mnaweza mkakaa mkadiscuss, mkachambua vitu pamoja, mkabadilishana mawazo. Kwenye group yetu ya Fuse discussion lipo la WhatsApp. Kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga, utaratibu uko hivi. Lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu. Kwa hiyo 2,000, 2,000, 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye group ile, tuma message kwenye namba hii hapa.
Then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga. Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake. Kwenye group tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Smart 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Sma.